Yeah, kwa jina mimi naitwa Miss Magodoro, jiunge na www.com kuwa pamoja nasi upate vigogo vikupya kabisa. Lakini hapa nimetembelea mwanadada kabisa, tuko naye hapa live bila chenga tena. Yeah, jambo dada.
Jambo sana kaka.
Kwa jina unaitwa nani tena?
Mimi kwa jina naitwa The way Solange.
Zoe Swanji. Lakini Zoe, unaweza katuambia utofauti pale maana ya jina lako?
Tofauti maana ya jina langu.
Yeah.
Yaani tukianza na utofauti au nikueleweshe kuhusu jina langu mimi.
Yes, kiundani.
Kwani tutachukua muda.
Tutachukua muda. Yes, Zoe, mbona umezimika sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kuzimika kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kakangu mimi kikweli kabisa sijazimika. Ila ndo nazidi kuchepuka.
Ndio umezidi.
Yaani ndo nimetamba sasa.
Ndio umetamba.
Sijazimika bado.
Ya, tuachane na Zoe. Walisema sana mbona unataka kuolewa dada, mbona hivi kwenye mitandao ya kijamii na brother fulani siwezi kumtaja jina. Kwa tena ndio ye kutoka tu umezimika ghafla sana. Tena na ile mitandao ubishini hapo ni mitandao umezimika. Yeah.
Amna, mimi sijazimika. Na kama walikuwa wakiongeongea zilikuwa skendo tu.
Zilikuwa skendo. Ulizia wapi?
Na tena kama hivyo hivyo ni skendo. Sio ati vya kuulizia, sio ati vya kuulizia kakangu.
Wala una matunguli ndani ya nyumba.
Sio ati vya kuulizia, yani ni maneno tu. Maneno yangu ndio imewapa watu, yani kawaingia kabisa ndani ya moyo wao na nikataa.
Usitoke na usituache, lakini tuko na wewe sambamba kabisa tena never never. Hii ni www.com na tuko pamoja kabisa. Ya Zoe, lakini tumesikia mziki wako unatamba sana na kijana msharashati sana na umesikia mtaani sana. Ilikuwa vipi kwanza pale na mliwaza vipi kuchukua mziki mwingine baadaye mkageuza maneno mazuri na kwa sasa unatamba sana hivi?
Kuhusu mziki wa Usiniache, kwa sababu kwanza huo mziki huwezi kosa kutamba, ni lazima.
Yeah.
Ni lazima tu utambe. Kwa sababu gani?
Yeah.
Msanii wa Fizi, yani star wa Fizi na star boy na star girl wa Fizi wote wanakia changana. Yani ilikuwa, yani hiyo ni shauku. Kila mmoja wapo alikuwa akiusubiria kwa hamu. Wastar wawili wanapiga featuring.
Yeah.
Ni lazima tu utambe. Ni lazima utambe na usikilike na usikike.
Yeah. Safi kutamba kweli. Mwenzako kwa sasa hivi tuko DRC na mwenzako alienda Tanzania. Na nilizani kama nini wote mtakwenda, kwa vipi tena mwembaki na nini mlikuwa mshakuwa kitu kimoja kabisa?
Ndio kuhusu kitu kimoja mimi ni, kama gisi nilikwambia zamani.
Yeah.
Ili ilikuwa ni skendo.
Yeah.
Ameenda, yani anaenda anatafuta maisha ya kimziki. Na mimi kama gisi nilivyobaki hapa, mimi kama The Way nabaki niendeleze kipaji changu.
Yeah. Kipaji kipande.
Yes.
Ya, usitoke kutoka karibu nasi, jiunge pamoja nasi kwa sababu in www.com na tuko pamoja kabisa. Lakini Zoe, tukigusana na hayo, hivi mziki kwa wanadada wa zone ya Fizi kwetu nyumbani hapa mashariki ya DRC umekuwa na live kubwa sana. Hivi hauzani mziki wako kutoa kwanza nje ya hapa wala kutumikia kazi nje ya hapa nyumbani?
Kama nilivyokuambia eti nina kipya hiyo ambayo inaitwa Gusa, ambayo nilifanyia Tanzania mjini wa pale Kigoma.
Yeah.
Hey, yani gisi nilivyoanza tu kutoka.
Yes, tunataka tujue kapela yako sasa ya kipi unatutarajia na mashabiki wako wajue.
Kipya kapela tu ndo nataka.
Yeah.
Hasa baby we gusa miuno ya taekwondo, usinipe vya kuchacha na vitaka vyenye ladha, ukinibania nitaumwa,
Yeah.
usiku na dandia naona raha,
Yo. Jameni.
tazimadia sugar sugar.
Oh. Ya jameni.
Brother, tuishie hapo. Naona kama unaanza pagawa pagawa.
Mimi mwenzako nilikuwa nishapagawa. Walai kweli, nimeanza pagawa kabisa. Zoe, manake sasa kwa nini umekuwa na sauti nyororo sana hivi mpaka imegusa mpaka wanaume mpaka mwanaume mpaka nasikia kule mambo ya mshikiri na panda kabisa.
Ndio hivyo kakaangu.
Imekuwa nini unaulizia wala
Shati kuulizia ni style tu za kuimba.
staili za kuimba?
Yes.
Hivi unapangilia kuolewa vipi?
Kuolewa.
Yeah.
Kweli mimi ni mwanamke? Mimi ni mwanamke nitolewa.
Utolewa.
Na mpangilio ndio mimi nimeshakuwa na mchumba. Yaani nataka sasa niolewe, niwe na kwangu, niitwe mke wa fulani.
Du, nasikia kama unanikera hivyo. Mbona unatoa sana hivyo Zoe?
Eti nakukera aje sasa? Kwa mfano.
Bwana nasikia sana, kwa mfano nasikia kama unataka olewa na nasikia eti unatoa sana hivi. Kwa nini tena hapo? Si unajua kwamba kuna kwa utata hapo.
Hamna. Siwezi nikatoa sana. Nitoe sana aje sasa? Natoa sana kwa yule yule ambaye nimempenda mimi.
Hivi mtu wa kwanza kukupanda alikuwa nani?
Nani mimi? Mme wangu.
Nani?
Si mme wangu.
Asema jina.
Baba watoto.
Baba wa Ankara ndio na. Asante kwa pamoja nasi tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini ukuwe mjanja sana kutumia simu yako ya mkononi kwenye www.com. Asante na tunashukuru.